Je, huyu ni nani? Yesu alikuwa na wanafunzi wake, alikuwa kule Galili na amekuwa akiwafundisha makutano. Ilipofika jioni yake, anawaambia tutoke, na walikuwa wamevuka ng'ambo ya Galilaya, anawaambia tuvuke. Wanaingia chomboni, wanaanza kurejea kwao kule walikuwa wanaishi. Tunaomba. Takatifu Baba yetu ishie mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa muda huu ambao tuko miguuni pako kukusujudia na kuabudu. Sisi ni wana wako, Mungu wetu, pata kututakasa ili tunapokaa miguuni pako tuweze kufaidi na uweze kutuandaa kwa ufalme wako. Mungu wetu, ni makuu ambao unatutendea. Hebu hayo yote yawe kielelezo kwetu kutambua kwamba wewe ndiwe mkuu. Tunapitia funzo letu, kuwa pamoja nasi, Roho wako atuongoze katika jina tukufu la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Yesu yuko na wanafunzi wake, amefundisha makutano, akaingia chomboni, wakaingia wakaanza kuondoka kurudi upande ule mwingine. Wanapokuwa chomboni wakiondoka, kulikuwa pia na vyombo vingine kwenye maji wakielekezana. Na Yesu alipoingia katika chombo, akaenda chini ya kando, chini ya chombo na akalala. Msomaji, Marko 4 fungu la 35, tusomee yote.
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vilevile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyo basi hata upepo na bahari humtii?
Asante. Who is this man? Mpaka pepo na mawimbi zinafanya nini? Zinamtii. Who is this man in your life? Who is this man in our life? Yesu akiwa pale ametoka, amepanda chomboni, akaenda chini nyuma ya chombo akalala. Yesu analala kwa sababu anapumzika, alikuwa amefanya kazi siku nzima. Hata hawa wanafunzi nao pia walitarajia kuweza kupumzika, lakini pale wamo chomboni wanarudi kule ambako walikuwa. The Sea of Galilee is a body of water 680 feet below sea level. Ni maji mengi tu ambayo yanakuwa 680 feet below sea level. Kwa hivyo inakuwa ni chini na imesurroundiwa na milima. Zile pepo, winds blowing across the land, intensify close to the sea, often causing violent and unexpected storms. Kule kwenye milima Kuna vuma upepo mkali wakati mwingine, na unapovuma ukija baharini unauleta mawimbi, na yanapovuka mawimbi yanapozuka, wale watu ambao wamo vyomboni ama wamo katika ziwa hilo wanajawa na hofu, wanakuwa na wasiwasi. Hawa wanafunzi wa Yesu ambao ako nao, wengi wao walikuwa ni wavuvi na walikuwa wavuvi katika ziwa hilo. Lakini tazama, wakati huu wamo chomboni, wanasafiri na Yesu. Wamezoea vyombo, wamezoea maisha katika bahari hiyo, lakini wamo wako na Yesu, wanasafiri. Yesu yuko chomboni, lakini yeye analala, ametake time. Who is this man? Mara wakaanza, chombo kikaanza kupigwa, kinainuka, kinarudi, maji yanaingia ndani. Kinapoanza kujaa, wanang'ang'ana kuyatoa, na ndipo mmoja wao, huenda ni Petro ndiye alikuwanga kimbelembele, anaona Yesu, yeye pengine alikuwa anang'orota, anamwambia wewe kijana, mwalimu, kwani wewe hujali ya kwamba tunafanya nini? Tunaangamia. Unataka kuniambia Yesu hakujua vile chombo kilikuwa kinaenda? Who is this man? Huyu ni nani? Yesu amelala, chombo kinapigwa na mawimbi, maji yanaingia, wanafunzi wanang'ang'ana kuyatoa. Yesu analala tu. Anapoamshwa anawaangalia. Hawa wanafunzi wana panic na hali wamezoea katika ziwa. Katika maisha yetu tumezoea kuishi, lakini kuna shida zinatokea, na haya mambo yanapotokea, jua Yesu yuko nawe tu, na wakati mwingine Yesu anakuangalia tu. Who is this man? Wanafunzi wamebabaika, wamefedheheka, kwani Yesu hujali ya kwamba tunazama? Wanapomkimbilia, wanapomuuliza Yesu, wamemtambua, wametambua ni nini anacho. Kwanza wanatetemeka, wako naye na wamekuwa naye, lakini sasa wanapotetemeka wanamwamsha na kumuuliza, kwani hujali? Mbona hawamwamshi na kusema hey, Yesu tunazama? Wanamuuliza, kwani hujali ya kwamba tunafanya nini? Tunazama. Yesu analala, amepumzika, anapoamshwa anaamka. Katika maisha yetu, problems occur in every areas of life. The disciples needed rest, but they encountered a terrible storm. Hawa wametoka wote, wanataka pia, wanatarajia kupumzika. Yesu yeye ameanza mapumziko yake pale, na wanapotarajia hayo wafike ng'ambo wapumzike, hii mambo yanatokea, pepo na mawimbi. Pepo na mawimbi vyasikia, tulia. Yote yanatokea. The Christian life may have more stormy weather than calm seas. Katika maisha yetu ya Kikristo tutakumbana na mawimbi mengi kuliko utulivu. Sasa sisi kama Wakristo, as Christ followers, be prepared for the storms that will surely come. Katika maisha yetu, kuwa tayari ukiwa Mkristo kukumbana na mawimbi yanapokuja. Hakuna yale ambayo televangelist wanahubiri, anahubiri alafu anasema wale ambao wanaokoka, sema maneno haya baada yangu, na ukishaokoka leo hii jua ya kwamba maisha yako yatakuwa ni nywee. Kila kitu utapata, hata visa ya kwenda US utapata. Kwani ukishaenda US ndio ufanye nini? Eti ya kwamba uokoke na ukishampokea Yesu Kristo utapata visa ya kwenda US, maisha yatakuwa nywee. Tunaambiwa ya kwamba tunapokuwa Wakristo, ukijitoa kwa Mungu, kuwa tayari kukumbana na pepo na mawimbi ambayo yanapatikana katika maisha yetu.
Na yanapotukumba, do not surrender to the stress, but remain resilient and recover from setbacks. Don't give up. Who is this man? Yesu ametulia tu. Tunapokumbana na matatizo haya katika maisha yetu, ulipojitoa kumfuata Yesu Kristo, he is our everything. Na ikiwa yeye ndiye our everything, kwa nini tunatetemeka? Na hata ukikumbana na hayo, yeye amejua ni kwa nini yanatokea. Amen. Na tusiwe na wasiwasi. Kilichoko, mweke Mungu wako wapi? Mbele. Tukiwa na Yesu wetu mbele, hatutababaika, hatutafadhaika. Tazama hao wanafunzi wamekumbwa na haya, lakini wanababaika. Yesu anapoamka amewauliza nini? Fungu la 30 na fungu la 40. Fungu la 40 kwa sura ya 4 pale pale.
Fungu la 40, akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado?
Yesu anawauliza. Imagine hawa ni wale wamekuwa wakifanya uvuvi pale, wanajua haya mawimbi yanavyokuwa, lakini mara hii wakiwa na Yesu chomboni wanaingiwa na wasiwasi, halafu wanamwamsha Yesu. Naye anawaangalia, anawauliza, na mbona ni waoga tu, kumbe namna hii. Ushawahi kuona kuna jambo linakutatiza, alafu mtu anakuja na anakuuliza, yaani haka katatizo kadogo tu ndio kanakutuliza. Wewe umeona umebeba chungu nzima ya matatizo, lakini anakuangalia anakuuliza, kwani ni hii tu? Ndiyo Yesu anawaangalia anawauliza, mbona mna imani kidogo? Mbona mna uoga? Je, unakuwa na uoga katika maisha yako? Tukiwa Mkristo, tumesema ya kwamba jua ya kwamba utakumbana na haya matatizo ya storms katika maisha. Yanapotukumba, don't give up on Jesus. Amen. Amen. Who is this man? With faith in Christ, you can pray, trust and move ahead. Amen. Tunapopitia yale yote tunayoyapitia, kumbuka Yesu Kristo, omba na weka matumaini yako kwake, na unapoweka matumaini yake kwake, you will move ahead. Hutabaki. Wakati watu wengine wanalia, wewe unacheka tu, kwa sababu una nani ndani yako? Una Yesu Kristo. Kuna mama huyu hapa alinifurahisha sana, mama ya Kundu, Mrs. Kundu pale. Wakati wa matanga yake watu walikuwa na march, yeye ana march na anaimba na anafurahi mpaka hata mwenyewe alikuwa anauliza, najua watu wananiangalia wanashangaa, kwani huyu mama haoni mzee wake ndiye amekufa? Yaani yeye sasa ungekuwa pale ungetambua ni yeye amefanya nini, amefiwa.
Amejua.
Kwa nini? Yeye amejua nina nani ndani yangu, Yesu.
Yesu.
Na hakuna jambo nihuzunike, nilie, ulie damu, hakuna kitu utafanya kufanya nini, kumrudisha. Tunachokuwa nacho ni kujiweka katika mikono ya Yesu. With faith in Christ you can pray, trust and move ahead. Amina.
Amen.
When a squall approaches, lean into the wind and trust God. Wakati ya matatizo yote yanapokuja, mwangalie Yesu Kristo. Tumaini ya Mungu, naye atakupitisha. Na hata asipokupitisha, tuwe kama wale vijana watatu kule Babylon, wanatupwa kwa moto. Kwanza wanaambiwa msiposujudu tutawatupa wapi? Kwa moto. Wanasema tena hata wakamuita, lakini hata hivyo, sorry sana e mfalme, hata ukitutupa pale motoni, sisi hatuna wasiwasi, kwa sababu tunajua nani wetu, Mungu wetu atafanya nini?
Mungu wetu atatuokoa.
Atatuokoa.
Na hata asipotuokoa, sorry sana mfalme, sisi hatutafanya nini? Hatutakusujudia. Nasi pia katika maisha yetu tunapokumbana na all these storms and waves, yaambie, ambia shetani, hata ninapokumbwa na haya magonjwa, ninapokumbwa na hizi shida, hata Mungu asiponiondolea, matumaini yangu yako kwa nani?
Kwa Yesu
Kwa Yesu, kwa sababu ametayarishia uzima wa nini?
wa milele.
Uzima wa milele, na ndio ulio more important. Huwa anasema mtu wa aliyeishi sana, mzee sana duniani alikuwa na miaka 939, 969, 969, the oldest. Na sasa sisi wengine tunakufa hata na hatufiki 100, na yule amefika 100 anafika, lakini ni taabu tu. Sasa haya maisha ambayo tunaishi miaka 60, miaka 50, miaka 40, miaka 80. Baba amekufa na miaka 80, na uzima wa milele ambao Yesu anatuandalia ni kipi? Which one is more important? Jiandae kwa uzima wa nini? Wa milele. Who is this man? The disciples lived with Jesus, but they underestimated him. Wanaishi na Yesu tangu alipoanza huduma na alipowaita. Amekuwa akizunguka nao. Kuna mengi ambayo alikuwa anayafanya. Alianza na ile hadithi watoto wamesema, amealikwa kwenye harusi, divai inaisha, wenye harusi wanakuwa na wasiwasi, imeisha na wageni hawajakula vizuri. Mama anamwambia hebu fanya kitu. Mama, we hujui saa yangu bado. Lakini anawaamuru watumishi wachote maji walete kwenye majaa, wakajaza maji, wanafunzi wako pale. Yesu anasema haya, choteni hayo maji, anzeni kugawa wageni. Wageni wanapoonja, yule mgeni mashuhuri alipoonja, anasema nyinyi watu, hii vichwa vyenu vina akili. Kila mahali watu usao ile nini tamu, halafu ndio wanaongeza ile haina utamu. Na nyinyi sasa mmefanya opposite, tumekunywa ile haina utamu, wakati wa mwisho sasa ndio mnaleta nini? Mnaleta tamu. Wanafunzi wanaona, kwa sababu walikuwa wageni pale, hata hao walionja, wakaanza kuona miujiza ya nani? Ya Yesu. Wamekaa naye na mingine mingi tu walikuwa wameshuhudia, lakini kwa wakati huu wanaanza kubabaika, wanatetemeka, sasa tutakufa. Wanamwambia Yesu, kwani hujali tunataka kufa? Which means they underestimated. Hawajajua, hawajamchukulia kwa ule umuhimu wake, hawajamuelewa. Tunamuona tu kawaida. Je, tunamuelewa huyu Yesu? Who is this man? They did not see that his power applied to their very own situation. Zile nguvu za Mungu za Yesu zingeweza hata kuwaokoa katika situation ile waliokuwa nayo. Yesu amekuwa pamoja na wana wake for more than 20 centuries. And yet, we like the disciples underestimate his power to handle crisis in our lives. Wengi wetu bado tunababaika, na ndio kwa sababu katika leseni tukaulizana, mwalimu akauliza, wakati kunatokea jambo la dharura, labda linahitaji, labda ni hospitali, linapotokea nini tunachofanya? Sisi ni kuanza kubabaika tu, tutafute boda, tutafute nani mwingine, oh, acha nibebe kwa mgongo nianze kukimbia naye mpaka pale boda atanipata. Tunasahau nani ndiye anayekuwa anayeweza kufanya yote. Which means even in our lives, just like the disciples, we underestimate Jesus. Ndio naomba Wakristo wenzangu, wana wa Mungu, let's take Jesus as he is. Who is this man in your life? Wanafunzi wanashangaa, Kwa sababu ameona yale makuu ambayo wakati ule amewatendea. The disciples did not yet know enough about Jesus. Je, na sisi tunamjua? Do we know enough about Jesus? Ama tunasema tu? Wengi tunakutana naye anakuambia Bwana asifiwe, na ukimuuliza yale Yesu anasema hata kuambia. Kuna mchungaji mmoja wa kanisa ingine tunakaa naye huko kwetu karibu na mimi, ananitembelea. Sasa yeye akija mara nyingi huwa anataka amejua tu huyu ni Msabato. So akija mara nyingi yeye ndiye anazusha mjadala, atazusha jambo fulani la kujadiliana kwa Biblia. Sasa alikuja siku nyingine anaomba nyasi ya ng'ombe, alafu hapo mruhusu, haya hebu tukata. Anasema lakini unajua nini? Mimi napenda Wasabato sana na nimesoma, na Sabato ya kweli ni Jumamosi. Watu wa Sabato ndio wanajua Biblia kabisa. Sabato ya kweli ni Jumamosi. Ananiprovoke tu, yani niseme kitu. Nikamwambia dada, vizuri sana. Na wewe si umejua, na mbona wewe kesho ndio utaenda, kesho kutwa ndio ilikuwa Ijumaa, kesho kutwa ndio na wewe utaenda kanisa. Oh, unajua sisi tunasherehekea siku ya Yesu kufanya nini? Kuzaliwa. Nikamuuliza, sasa umesema sisi ni Wakristo tunamfuata Yesu. Si mtu ukifuata Yesu, Yesu alisema mkinipenda mtatii amri zangu na kufuata maagizo. Yesu alituma wanafunzi, nendeni mwafanye wanafunzi na mwafundishe yale yote ambayo nimefanya nini? Nimewafunza. Basi Yesu ametufunza haya yote. Nikamuuliza sasa unafuata yako ama unajua tunaweka Yesu alafu sasa akajua hapo napo ninaenda sana, anakatiza. Je, do you know this Jesus Christ enough? Who is this man? We cannot make the same excuse like ile ya wana au watu wengine wanaposema, hao watu wanafunzi wa Yesu, kule kutomuelewa Yesu. Tunapomkaribisha ndani ya mioyo yetu, hebu tuweze kumuelewa. Tusiwe na excuse kama ile wanafunzi wanakuwa nayo. Wanakosa kumuelewa Yesu na hali wamekuwa naye. Who is this man? In our lives, are we going to underestimate Jesus? Je, tunaenda kumchukulia hivi hivi? Ikiwa ni ombi lako, tunataka tumuelewe huyu Yesu, tumjue, ili imani yetu ipate kukua na tusiweze kuogopa tena, ili katika maisha yetu tunapokumbana na vikwazo hivi vyote, tunapokumbana na mawimbi, tunapokumbana na storms, tunapokumbana na stresses, tunapokumbana na watoto kukosa kusoma kwa sababu umekosa karo, tunapokosa kuzalisha vitu mashambani, tunapokosa kula, je, matumaini yetu yamo katika Yesu? Who is this man? Yesu anasimama tu na kusema peace be still. Na anaposema peace be still, mawimbi yote yanafanya nini? Yanagoma. Katika maisha yetu Yesu anasimama na anasema peace be still. Who is this man? Are we ready to understand him? Are we ready to fully estimate him? Tukimjua ya kwamba ndiye anayeweza kuwezesha yote katika maisha yetu. Yeye ndiye anayetupatia uhai huu ambao tunakuwa nao. Tunapolala huwa mara nyingi nasimulia nacheka. Kuna mtu utapata tuna mashamba kwetu mabomani, pengine tuna fence, tunafunga mpaka tunafunga gate. Tena tuna mbwa. Alafu wengine wameweka waya ya sengenge ya juu, wanasema stima hatari. Alafu unaingia kwa nyumba unafunga mlango ule wa nje. Tunaingia tena kwa bedroom, tunafunga tena ile ya bedroom, na uko ndani ni nyumba yako na ni nyinyi tu. Alafu tunaingia kwa chumba tena, unaingia kwa kitanda unazima taa, alafu tena unajifunika.
Lakini unaendelea kufanya nini? Kupumua in and out, hata umejifunika gubigubi. Je, tunajua nani huyu anatuwezesha haya yote? Tumejifungia, tunajikinga, lakini huyu ambaye ana uwezo, hiyo pumzi yake unayo, unaendelea kupumua in and out, unayo, uko alive. Who is this man ambaye anatuwezesha? Do you understand him fully? Je, unamuelewa? Unamjua? Umejua yale mambo ambayo anakutendea? Ikiwa ni ombi lako ya kwamba tuweze kumwelewa huyu Yesu na tuweze kumkaribisha ndani yetu aweze kutupatia amani, ili tunapojiandaa kwa kuja kwake atukute tukiwa tayari. Nyanyuka tupate kuomba. Mtakatifu Baba yetu uishiye mbinguni, jina lako litukuzwe. Wana wako tumenyanyuka kwa miguu yetu tukiomba utupe imani tosha, ili tunapokumbwa na vikwazo na matatizo na mawimbi ya dunia hii tuweze kuwa na imani ya kwamba wewe upo pamoja nasi na ni wewe unayeweza kutuokoa. Mungu wetu, Roho wako ashuke ndani yetu aweze kutusimamisha imara, apate kutufunulia tuweze kukuelewa. Mungu wetu, ili unapokaa ndani yetu tusiwe na wasiwasi wowote. Tuwezeshe katika maisha yetu, tukinge kutoka kwa vikwazo vya mwovu shetani. Kuanzia masaa haya, Mungu wetu, utupe uwezo wa kukujua na kuweza kulielewa neno lako, na hata utufanye tuwe taa kwa wengine, ili unaposimama na kuweka amani katika maisha yetu na kutuandaa kwa kuja kwako, tuwe wengi ambao tutangojea kuja kwako. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Ni ombi letu katika jina tukufu la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.